Dozen Selection.
Yo, mimi ni Mchizi Kichizi, niko na Oscar Oscar. Amewashtua mashabiki zake kwamba anaondoka EFM. Basi tunamsikiliza hapa. Bado yupo sana EFM na kuna machache ambayo tutazungumza naye tuweze kujua vizuri kabisa. Kaka kwema?
Bana, mambo vipi?
Uko vizuri?
Mko vizuri?
Hivi umeshtua mashabiki zako na walikuwa wanakuambia nini Instagram? Nahisi wewe unazungumza sana mashabiki zako pale Instagram. Umewashtua kama unaondoka EFM. Walikuwa wanasema nini?
Kulikuwa kuna mchanganyiko. Kwa bahati mbaya sana vijana wengi wa Kitanzania
Okay.
tunadhani wakati tunaelezea hisia zetu za kutokubaliana na jambo ni kutukana. Yaani unahisi kuna muda ili watu wakuelewe kwamba haujakubaliana na kilichopo ni kutukana.
Ndio.
Sasa bahati nzuri ni moja tu. Mimi nafanya biashara kubwa sana kwenye social media. Wale wote wanaotukana, wanaoshukuru, wanaofurahia, wanaosikitika, wale wote sio followers wangu, wale ni familia yangu. Kwa sababu mimi have been with them for years. Huwa najua wakifurahi wamefurahi, wakikasirika wamekasirika. Kwa hiyo kuna reactions nyingi sana, moja wapo ikiwa ni matusi ambayo yalikuwa yanatolewa, watu wengi wanaona kama unasaliti na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu ile ni sehemu ya familia yangu, naomba nitumie nafasi hii ya Dozen Selection kuambia familia yangu Oscar Oscar bado yuko EFM, bado yuko TVE. Kwa sasa tutakutana jioni ya leo kuanzia saa 10 mpaka saa 1 za usiku. Hicho ndio kijiwe chetu kipya. Kwa hiyo Sports HQ bado itaendelea kuwepo, namba 10 ya TVE bado itaendelea kuwepo, lakini mzee wa Kaliua Oscar Oscar, tukutane kwenye jioni ya leo ya EFM.
Okay. Bado upo sana EFM, bado upo sana TVE na hautaondoka kabisa kwenye maisha yako yote.
Hakuna kitu ambacho kinaishi milele. Nikishindwa kuondoka mimi mwenyewe, that's nature. Siku yako itafika, Mwenyezi Mungu atakuondoa, si ndio? Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kitabakia milele.
Okay.
So far as we speak, bado mimi ni mtumishi wa EFM na TVE. Kwa hiyo nitaendelea kubakia hapa.
Okay.
Siwezi kudumu milele. Sio tu EFM, maisha yangu yenyewe pia sio ya milele.
Okay.
Kwa hiyo maisha yangu pia yana mwisho. Kwa hiyo kama yana mwisho EFM, itafika time itaondoka, why not?
Okay, sawa. Mimi nitakutafuta kwa wakati mwingine, lakini tumalize maswali mawili ya mwisho kabisa. Tunamaliza ligi ya Tanzania NBC na usajili unaanza kwa timu kubwa ambazo zinaenda kimataifa, Simba na Yanga. Nataka nijue kwa Oscar Oscar. Simba wamemchukua MOSES PHIRI, lakini pia Yanga wana Stefano Ki Aziz. Nani kalamba dume?
Unajua kujua kama kuna mtu amelamba dume au amelamba jike ni mpaka ligi ianze.
Okay.
Tuone wachezaji hawa kitu gani ambacho wanaweza kuofa.
Okay.
Wanaweza wakawa ni wachezaji wazuri, lakini huko walikotoka.
Yeah.
Ukija kwenye nchi mpya, kwenye ligi mpya, kwenye timu mpya, kwenye mashabiki wapya, kwenye chakula kipya, tamaduni mpya, vitu vingi sana vinaweza kumuaffect mchezaji na akashindwa kuperform kwenye level ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo so far tukisema kuna mtu amelamba dume na mwingine amelamba jike, tutakuwa tunapiga ramli tu.
Okay.
Mimi nafikiri tuwape time.
Okay.
Ikifika time ligi inaenda kuanza, tutaona numbers. Mchezo wa mpira wa miguu utatuonyesha kwenye namba nani kafanya kitu gani kwenye timu yake, na baada ya hapo itakuwa rahisi kuweza kujua huyu amelamba dume na huyu alipotea maboya.
Okay, sawa. Bana, asante kwa muda wako, lakini ni mashabiki gani wa Simba au Yanga ambao wanaongoza sana kulalamika, kukulalamikia wewe kama bana wanatuzidishia sana kututania, ni wa Simba au Yanga?
Mashabiki wa mpira wa Tanzania wote ni wale wale. Shida inakuja moja tu. Sasa hivi tunavyozungumza, Yanga ndio timu bora Tanzania.
Okay.
Sawa? So mashabiki wake ni furaha tu, na Yanga Afrika size inazungumzwa kwa kiasi kikubwa sana kwa mema tu.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa, Simba imeenda chini, Simba itazungumzwa sana kwa vitu vibaya. Hii ndio time ya kupokea lawama za mashabiki wa Simba kwa sababu hawana timu. So for the past 4 seasons Yanga walikuwa wanalalamika sana na Simba walikuwa wana enjoy kwa sababu Simba walikuwa na timu bora kuliko Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa watu ambao wanafanya sports na hasa mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania, huu ndio muda wa kuwa mbaya kuliko wakati mwingine yoyote mbele ya mashabiki na wapenzi wa Simba.
Okay, sawa. Maliza bana, waambie kuhusu Faridi Musa bana, maana ndo meneja wewe.
Kabisa bana, mimi naitwa Oscar Oscar, meneja wa mchezaji mkubwa Faridi Musa, na kama ambavyo nimezungumza siku mbili zilizopita, tulikuwa na ofa Tupata ofa ya kwanza kutoka Real Madrid wakihitaji huduma ya Farid Mussa. Tukapata ofa ya pili kutoka AC Milan wakihitaji huduma ya Farid Mussa. Barani Afrika tulipata ofa moja tu ya Ahali, lakini Faridi nimekaa naye chini na akaniambia, nimetoka Hispania, nimecheza Yanga Afrika kwa misimu miwili, bado wana Yanga wananidai, nataka tusaini Yanga Afrika ndani ya season hizi mbili, niende nikawafurahishe mashabiki wa Yanga. Baada ya kusaini naye tu, mimi ndio manager wa kwanza wa Farid ambaye ana sign, anakwenda kucheza mechi moja tu, anawapa ubingwa Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga wakae mkao wa kula, bado tuna miaka miwili na Yanga Afrika na Farid Mussa kuhakikisha kwamba anaenda kuwatumikia wananchi na kuwapa mafanikio.
Okay. Wakati mwingine tutakutafuta kaka.
Bana, asante sana.
Asante.